Morning, good afternoon, good evening, whatever time you'll be watching this amazing episode, I don't take it for granted. And for those who have not subscribed to Julia Mwende Show, please, I keep on requesting, subscribe, like, share and comment. Leo nilipigiwa simu na mandugu zangu na makondakta wetu wakatua wakaniambia, "Mwende, tunataka kuongea na wewe, tunataka kufikisha malalamishi yetu kwa government yetu." Na ndiposa siku ya leo niko hapo, watuambie jina yao na watuambie hizo malalamishi ni gani. Tukianza na wewe.
Oya, kwa majina mi naitwa Chili Mwangi.
Kwa majina naitwa David Kimani.
Nyinyi ni mmetoka mtaa gani?
Sisi tumetoka huku mtaa Mzee wa Nyama, Nakuru East. Mazee huku tu tunalia tu, hii gava mazee imetupeleka na design nyingine. Sijui hizi hadithi walikuwa wanatuambia ni stori za jaba nini.
Maisha imepanda sana.
Ni kama mafuta nao sasa wanaongeza kila siku, so wangeongeza hii mafuta wanaongeza ya nini? Na ndio inatuma hata tupati kazi kukiruma, hata ukiwa umelima huko kwa mashamba huwezi leta hata hizo manyanya tao, unaleta na nini? Na huwezi kojolea tangi.
Hata unashindwa ulichaguana ya nini.
Afadhali kutokuvote mazee Ruto, mazee fanya mambo. Punguza punguza hii bei ya hizi maburungo, angalau Mkenya akae na amani kiasi.
Hii kazi ya conductor mumeifanya wewe binafsi wewe umeifanya for how long?
Ah, mimi niko nakaa 10 years hivi sasa kazi ya conductor.
Na wewe umeifanya for how long?
Mimi nimeifanya kaa for 5 years now.
Sasa wewe kama for 10 years, ni challenges gani huwa unapitia kama conductor?
Ah, challenges zinakuwaga mob saa zingine.
Sauti.
Sasa unakuta mafuta ikiongezwa iongezwa, unajua siku ya kuongezwa kaa leo sasa waseme wanaongeza leo, wale watu wa petrol station hawezi sema ati ni ile stock ya kitambo, ni immediately wanaongea. So ule customer yeye ajui na nyinyi kama mmeongeza fare.
Wanaongeza.
Kaya ulipa chwani akikaa kwambia ati ako na chwani na unataka 70, unaona hapo mnaanza sumbua. Inakuwa ni kama mnang'oreana ndani ya gari.
Msumbuana.
Mama, gari ni 70, anakuonesha hapana, mimi ulipa chwani.
Chwani.
Ukimwambia mafuta iliongezwa anakuuliza siku gani? Ukimwambia story na jana anaona unakuwa unamdanganya. Sasa unaona mnavurutana na si poa kurushiana mdomo na wazazi, unacheki?
Yeah.
Ni kwa sababu ya mafuta tu, si ati ni kitu ingine.
Okay.
Si ati na pesa mazee sijui wamesunda wamepeleka wapi.
Na wewe for hizo 5 years ni challenges gani huwa unapitia kama conductor?
Sometimes umeshikiwa tao, masaa zingine umeshikwa, saa zingine umeamka mapema bila uniform. Wanataka dao mob na hata uja maybe ni skudi ya kwanza, unajikuta tu uko ndani tu.
Unakuta dondo na shida
Sometimes uliamka mapema na unarudi nyumbani bila kitu.
na si kanjo si mabombo.
Familia yako tu inalala hivyo, unashikwa tu hivi kukimbiza kimbizwa ni kama wewe ni mwizi na unajifanyia kazi na mikono yako.
Sasa
Baada ya wadili na waizi wanaonaga makondakta. Hii sekta ya magari kwanza wanakuwa wameimulika sana.
Sana.
Sijui ni kwa nini kondakta kidogo ashaurio, dereva akizeng'enga kidogo ashaurio. Ka accident kakitokea hata ni mtu wa personal ni matatu, lori kitu ni matatu. Sasa unashindwa kwa ni matatu inakuwaga na nini? Matatu ndo zinakuwaga Kenya peke yake. Si basi wachana na hizo magari zao wape wabebagwa na matatu. Waache kutuonea sana, waangalie mambo zingine, si ati kila mahali matatu matatu. Matatu ulea watu wengi sana. Unakuta hata wewe labda bwana yako hufanya kwa matatu ndio amekufikisha mahali huko.
Pahali uko.
Ah, si ati waangaliage matatu na mambo ya mafuta wapunguze. Tuache mambo mengi na nchi itatuli.
Itatulia.
Watu watapata dish dau ikue, unacheki na utasikia hizi maandamano za ufala ziko mtaani, unacheki.
Sasa
Hata kuandamana kwa watu, usione watu wanaandamana hivi bure. Watu wanalala njaa, watu wanaumia. Mafuta ishapanda bei, kila kitu imepanda bei. Unakuta watu wanalala njaa. Miezi kadhaa sipobadilisha maisha, maisha naona kama itapanda. Maisha inaelekea mbaya, pahali pabaya sana.
Sa ucheki kaa kitambo hapo gari ilikuwa inakunywa labda kutoka huku hivi hadi tao inatumia kaso 7.
Sauti.
Sasa hii ni dhao. Unakuta hata ile pesa umebeba kwenda tao yote unakunywa geji. Utasave nini?
Hakuna.
Eh. Sasa inabidi tu unang'ang'ana kivyako, unakuta jioni end of the day umelipwa so 2, so 3 na 50. Hiyo utakula ama unaenda kufanyia shughuli zako ama utalipa rent. Ama ulipe maji ya moto ama stima. Stima ndio hii kila leo kukicha inaongezwa. Yaani ukiakisha tu bulb hivi bili inapanda. Ukiakisha bulb tu bili inapanda. Ah, watu naye sijui form yao ni gani bwana. Wanatakaje na sisi kutumaliza Kenya nini? Ama wauze Kenya tugawie kila mtu share yake. Ni yangu nipe niende Qatar. Nikakae huko.
Huyu jamaa alituambia anaangalia mtu wa chini, makondakta, mama mboga. Sasa hii sisi ndio tunaumia, sisi ambao tulimchagua akasema lazima tukae vizuri.
Bottom up.
Amekuja na mdomo hivi amesema ameongoza Mungu hivi, lakini naona ameweka bado ukora kidogo. Sisi watu wake ambao tulimshika mkono, sisi ndio anahangaisha hapa. Unakuta familia zetu zinalala njaa, wenyewe sisi tunahangaika na tuko kazi tunajifanyia na mikono yetu, kuhangaishwa na mapolisi hapa. Maisha inakuwa ngumu sana.
Kama nyinyi conductor, kama wewe personally umefanya udonda for 10 years, si ndio?
Eh,
Kuna wakati unaingia job ukiwa na stress, unasikia ni kama hauwezi fanya, na hapo unaenda kukutana na watu.
sana. Eh, si ndio lazima tubonge nao.
Wewe huwa unataka aje stress zako ukiwa hapo kazini?
Ah, watu saa zingine sasa ukiwa kazini na uko na mastress zako hata inabidi sasa kama uko na kasimu kako na music, earphone hapa, hii moja ni ya kusikiza ma customer, hii ingine muziki.
Sauti.
Yaani unaenda ukichangamka ukidiligi na usijipe tena stress sana, unaweza dedi, unacheki.
Yeah.
Lakini sasa kulingana na maisha venye iko mazizi stress zinazidi kukam times two. Ndio ikeja, labda uko na watu hii, unacheki. Haya, unakuta kwa siku unalipwa so 2 ama so 3 sababu hakuna job. Unakuta watu wengi walikuwa wakienda tao job, hawaendi sababu ya fare, si ndio? Kaa wewe sasa tuseme unaendaga tao job, ulipe nyanga kwenda asubuhi na ulipe jioni na unaenda kazi ya hustling.
Sauti.
Unacheki? 200 kila siku. Per month hiyo ni pesa ngapi utakuwa ukitumia fare?
6,000.
6000. Ni nyumba utakuwa umelipa ama ni nini utakuwa? Kwa hivyo unafaa ufanye kazi ya over more than 15K per month, si ndio? Hiyo kazi ziko wapi?
Hakuna.
Alafu na hizo matatu ndio hizo wanatumulika, unaona ni hapa ndio pesa huwa zinaundiwa. Eh? Sasa ni wawache kutusumbua. Ni ile wafanye kubalance hii maneno, Mkenya wowote ule akae na poa, apate riziki yake fiti na hakutakuwa na magombano na mtu wowote ule.
Okay.
Unacheki? Kwanza huyo mapresident hao sijui akina baba, sijui akina nani hao. Mambo itakuwa gangari ama form ni gani? Ah, sasa challenges zinakuwa ni mob, sasa inabidi unajitupa pande nyingine mambo ya kamuziki. Ndio unakutaga na siku ubaya. I hope umetembea tembea. Mara mingi unakuta madonda wengi wako kajaba, si ndio? Haya, mwingine ni mlevi. Si ati ndiye achangamuke job. Ah, huyu ameamuka kwa na stress zake, naona bado tunaenda kumbana na maabiria tena, unaona? Huyu naye abiria ametoka na stress zake kwake anakuletea. Unaona? Sasa zako na zake zikikutana, hiyo gari hiyo kazi itafanyika. Sasa inabidi una avoid vitu zingine, unakuta madonda wengine ako kijaba, mwingine ameshalamba.
Hapana.
Unacheki vitu kama hizo. So lakini sasa tunaweka tu God mbele hata kama uko na stress, unaona? Unang'ang'ana unapata hiyo riziki.
Ni riziki.
Sababu ukicheki hata kama ni hiyo riziki unahesabu siku hizi so moja hivi, huwezi nunua nayo unga na mboga.
Ni kweli.
Hiyo ni unga peke yake, hata karoiko cubes kamoja kako bure hamna. Sasa utakula unga bure plain.
Hawezekani.
Lazima nipitie hapo kwako nje kama umepanda tumboga nichune matawi tatu nikiendaga nazo magede.
Nayo.
Sasa sijui unaongea na mtu wa duka muelewane ama ni aje ama ni aje ndugu yangu.
Ni hivyo hivyo.
Na wewe, how do you handle your stress ukiwa kazini?
Ukiwa kazini na stress sometimes kajaba kanatuliza mtu. Juu sometimes una sahau sahau at least to problem juu customer nao sometimes ni wasumbufu. Mtu maybe nilika mamako maybe amepanda gari, umefika tao. Ukienda kumdai anakupatia pesa less. Sasa unaona huwezi mpiga, huwezi nini. Yaani inakuwa challenge sana. Sometimes maybe mmeshikwa asubuhi, hamna pesa, yani umeshinda tu na mahasira. Inabidi sometimes hata unakula kajaba ama hata kama unapiga vikombe unapiga zako mbili hapo hivyo. At least unapiga vikombe mbili at least hapo ukae rada.
Ukiwa rada.
Ndio at least uchangamke changamke kidogo na akili itulie.
Watu wanasema makondakta wanakuwaga wa rude na mnaibiaga, sorry to use that time. Wengi semi ni nyinyi, mi nasema kondakta wengi mna mtu sasa, kwa mfano mimi nimepanda gari, tumeongea ni 70 bob, ikifika nikupee kitu kama thao ama nikupatie so 2 hautoi hiyo, na nikikwambia tulikuwa tumeongea chini ni 70, unanitukana, unaniongelesha vibaya ama unanishukisha.
Tunakuelewa, tunakuelewa ya.
Ni ukweli? Juu CV ya makondakta, sorry to say this, ni mbaya, si ndio? How do you handle kitu kama hiyo, na mbona huwa mnafanya hivyo?
Ina depend na venye huyo customer amekukuja. Labda wewe umemuonesha aje. Unajua sana sana inakuwaga unakuta mimi ni donda ndio naenda na gari. Huyu ni kama gera wa mtaani tu, si ndio? Wewe umebonga na yeye 70 na mimi najua kwenda town ni so. So unaona ukiwa kwa gari nikifika mbele mbele hivyo nianze kukudai. Pesa hapo madam, unipige nyanga nikimondea ukianza kuniambia change na kwambia gari ni 100. So unaona makosa imekuja wapi between me and you? Sababu ya ule. Alisema alikwambia 70, lakini sasa naye makosa yake yako niambie wewe madam nimemwambia 70 itaona cheki. Sasa hapo lazima mkoroga. Mkorogani si ati madondo wa rudi. Hata mabiria zetu wanakuwaga wangwana vile.
Ama
Yeye anakuja anakuonesha aje mi ulipa hivyo. Gari ni yake.
Hakuna kenye utafanya, nalipa hivyo.
Eh, na hakuna kenye utafanya. Sasa mtu kama unajua unafanyaga aje, unagonga gonga ile gari dele anasimama unamshukisha. Unamwambia fanya hivi, tafuta yenye unalipa, unalipaga hivyo. Yetu tunalipo hii. Eh, kama wengine unaona wamelipa venye inafaa, wewe ni nani usilipe venye inafaa? Unaona? Sasa challenges Na kuhandle stress sana sana inatakaga venye huyu best yangu amesema, unachapa kakikulu, unakaa ukiwa gangari. Ndio hata mama akikujaribu kuongelesha rude, unamuonesha mama, mimi sina za ovyo, wewe fanya hivi. Changamuka, kama unilipi shukia, shukia hapa.
Na mbona huwa mnatukana watu?
Ah,
Mbona matusi?
Sometimes customer maybe umemwambia town ni 100, amekalia gari, ikifika pale Pipeline ama whatever, ukienda kumdai, ulikuwa umesema ni 100 na mmeagree ni 100, lakini akipanda gari unasikia akisema, "Ah, mimi niko na 50." Unamwambia gari ni mi, unaona ameingia tu kabisa ile, lakini yuko na makubaliano, umemwambia ni 100, yeye akasema ni 50. Ni 50. Akikupatia ile 100, sasa ukikataa na kumrudishia 100, anaanza kukutusi, wewe ni mwizi, wewe nini. Wewe utakosaje kumtusi na ulimwambia ni 100? Maybe amekuita wewe mwizi, umbwa, wewe nini. Hata wewe ukisura mtusi, hata wewe umbwa, wewe mwizi, wewe juu hata wewe hata pia yeye anajaribu kukuiba. Matusi inakujiaga hapo, maybe amekutusi na wewe ni mtu tu kama ule mwingine, utashikwa na mahasira. Unajikuta tu pia wewe umemtusi.
Ni message gani ukiangalia ile kamera uachie nini maabiria message? Ni nini unaweza taka abiria wa change?
Abiria kwanza, kitu naweza wataka wa change. Ukitoka kwako na mahasira kama ni za bwanako ama za bibi yako, unakaa na hizo mahasira zako. Si kukuja kuamka asubuhi, mimi nimeamka niende kazini, unakuja kuniletea maneno zako, unafanya nishinde na hasira na maneno mingi mingi.
Na hasira kwa
Kaa na vitu zako, kaa na maneno yako, uenda usoro na bibi yako, acha nama na bwana yako, acha kuniletea maneno kazini. Hiyo ningependa kuachia.
Pesa yenye mlikuwa mnapata mkifunga kazi si yenye mnapata sahi.
Ah, mazee, sikari inanyonya yote.
Una feel aje wewe kama donda?
Ah, mi kitu ni bambi. Kama unaona kitambo unashuka na dhao, sasa unashuka na 500. Hii 500 inaenda wapi? Si ni kwa mafuta. Sasa hii 500 katoika anataka top. Kameona kitu fiti huko, kameniambia, "Eh, baba, jioni kama nije na kitu fulani." Na cheki, hauna hiyo dau na waliona umeenda jara, unaona? Alafu sasa unaona umehanduliwa na kitu kama, alafu abiria kuletea stress zake. Anataka kulipa gari venye anataka. Lazima ujae gas ulipuke hapo kenye ita happen ya happen, unaona? Na shida wanaangalia tu mkikosana, nitakupeleka police station, sababu wanajuaje mabungo wanakuwa after makondakta sana sana na madereva. Bora huko sekta ya matatu we ni hot cake. Ni kama hot cake ya happy birthday.
Hebu angalia ile kamera uambie government yetu kitu.
Ai, ni mi venye naweza sema ni huyo president tu mazee abalance hii maneno, kama ni hii mafuta apunguze ndio Keroma ikuwe fiti. Na pande ya Kamshande mazee atumurike, alituambia si mahasola tutakuwa na kachenji, na lakini hiyo chenji ni kama mazee ndio wanazidi kuitoa kwa mfuko wetu ikienda kwa mfuko zao.
Na wewe utaambiaje government yetu?
Mi naweza ambia kwanza haswa president mwenyewe kwanza. Sisi watu wake ni sisi ndo alipromise sana ati sisi ndo tutakuja kuinuka. Sisi sasa ndo wamefinya sana. Tungemwomba tu angalie hapo kwanza sana. Mafuta ikishuka hii vitu vingine zote ziko sawa. Angalie sisi watu wa chini wenye tumshika mkono na sisi tuache kuumia na sisi ndo tulimweka hapo. Tuache tumemweka pale hivi sisi ndo anatesa. Tuangalie sana sisi ambao watu walisema sisi ndo tutakaa vizuri, watu wake si maasra. Hiyo ndo tu kitu ningependa kumwambia.
Awachane na biashara za kusema ati sijui anajenga mavitu za kukuja saidia. Hiyo future life hatujui kama tutakuwa huko. Ashibishe watu kwanza, wachane hizi sijui ma project za kuunda sijui mabarabara, manyumba.
Nyumba hizo nyumba anasema anataka kujenga.
Hakuna watu wanaishi nje, ashibishe watu.
Mimi hata ukilala nje ukiwa umeshiba, hapa nje unalala vizuri, huwezi sikia baridi.
Hawezi sikia baridi.
Acha kuniambia maneno ya nyumba. Niletee unga hapo nipike. Mimi hata nikiwa nimeshiba nilale hapa nje nitalala vizuri sana.
Nyumba tunaishi kwa manyumba.
Hata wewe utalala vizuri sana.
Ah,
Lakini ukiwa njaa na ufunikwa na blanketi tano, bado utasikia baridi.
ni baridi.
Acha kutujengea nyumba za hewa hivi.
Sasa ati manyumba sijui nini, ati sijui sijui anajenga Nakuru, sijui Njoro, sijui Eldoret.
Hakuwa ametuambia hiyo vitu, hakuwa ametuambia hiyo vitu, hakuwa hizo vitu sijui hata amepewa na Rigathi Gachagua mambo hakuwa nazo kwa manifesto.
Hizo wachane nazo.
Hizo vitu hakutuambia habari za manyumba. Ameleta leta tu hapa juzi hapa.
Ni atushibishe kwanza ndio aone hata mambo yake itakuja shwari, sababu maandamano inaletwa ni kinenge, si ati ni kitu ingine.
Atushibishe vile alituambia. Watu wako njaa.
Hatuko njaa.
Watu wako na makasiriko, watu ni njaa inawakula.
Si ati yeye ni mbaya.
Si ati yeye ni mbaya, ashibishe watu wake, watu wake watulie, maandamano yaishe.
Sasa ashibishe watu wake. Awachane hizi maproject zingine ati sijui 55 billion, sijui 500.
Ai.
Awachane hiyo 500 million, anunue mahindi watu wasiagiwe unga, ashukishe bei ya unga nini kila kitu benye ina cause. Kwanza mkulima mdogo unachekia watu ya hand to mouth. Hao watu wanafaa wamulike mbaya sana. Sababu kama ni mtu wa hand to mouth uko na 100, hii 100 hata itoshi makaa, hesabu makaa ni 50 bob. Nikupigia bajeti ya kijana muhuni akitaka kula ugali omena. Eh?
Sawa sawa.
Nikupigie, piga kilo moja ya unga ni 120, si ndio? Haya, omena za 50, mafuta ya 40, hiyo ni pesa ngapi?
Almost 200.
210, si ndio? Haya, anunue nyanya za mbao, dania ni 10 bob. Tujui tunaita two cubes. Siku hizi kamoja sijui ni 10 bob ani kwa boli. Yaani chali akiwa solo, anataka kula ugali omena, omena peke yake sijui ni 50 ama ni 60. Lazima kuwe na kitu 350. Na ukikuwa na familia sasa, si lazima ukuwe na dhao kuendelea, na bado itoshi.
1,000.
Sasa lazima amurike hapo.
Hapo angalie sana. Kwanza hapo kwa tumbo hapo, anafaa angalie watu wake tumbo sana. Tumbo ndo kila kitu. Atuangalie tumbo, hizi maneno za manyumba, hakuna mtu amemwambia, hakuna mtu ameenda State House akamwambia anakaa nje. Hata venye hakuwa ameingia kwa hiyo mamlaka kukiongozwa na huyu president alitoka yenye alikuwa hapo. Tukua hakuna bali walileta maneno ya nyumba, tukua tunakaa nje. Aangalie watu tumbo.
Na mnaweza toa maoni yenu aje kuhusu maandamano? Maandamano ni mzuri, watu waendelee ama isimamishwe?
Mimi pangu naweza sema, on my side naweza sema maandamano si mbaya, but watu waandamane in peaceful way. Unaona? Si mkienda kuandamana huwa mna agree na polisi, tutapitia hii njia tuendee hii. Hiyo yenye mli agree piteni.
Ndio.
Usiguze hata kitu mwenye anauza lollipop hapo nje na kale kabakuli, waachana nayo. Wewe ndio ukibaga, mimi ni wa baba, sisi ni wa baba, unaona? Lakini usiguze mali ya wenye.
Okay.
We andamanie kenye unasema unga unga, lakini kuguza mazee mali ya mtu, for example wewe wakute kabutiki kako pale kako na capital over tuseme 800K, si ndio? Ukuja ufagilie in one minute, utafeel aje? Na akaunti yako labda ilikuwa imefreeze, umelipia watu hii shule sijui nini, umebakisha kama 3,000.
Vibaya sana.
Sasa 3,000 utaanza rudisha capital ama utanunulia watu wako chakula? Bas, maandamano si mbaya, iko poa, but wafanye in peaceful way.
In peace. Okay.
Waende wasikombane na polisi ama yeah.
Hapo sawa. Na wewe utasemaje kuhusu maandamano?
Mi maandamano naweza sema maandamano isisimame. Maandamano kulingana na venye Ruto aliambiwa kwa amani ashukishe hizi vitu. Na mpaka saa hizi hajashukisha. Mimi nasema maandamano si mbaya. Maandamano iandamanwe kabisa. Hata ikiwezekana tuandamane Kenya yote mpaka hii unga ishuke kwanza. Mi hata hapo ndo naona. Hata Monday mi naona tutokee wote. Tutokee mpaka watoto na wote mpaka mababu wote. Mpaka kwanza angalia hapo kwanza sana unga. Na asipofanya hivyo tutazidi maandamano itazidi, sidhani Kenya itatulia. Kenya ni mbaya saa hizi. Ashibishe watu, hii maneno mengine ya manyumba baadaye. Ashibishe watu uone kama vile watu watakuwa. Hakuna maandamano itakuwa hapa. Lakini asipo hivyo, hali inaenda kuwa mbaya sana. Maandamano na sio kutaka kwa watu wakiandamana, ni njaa ina watu wako njaa. Mashida ziko na watu.
Atuweke starehe ya Mjaluo. Unajua Mjaluo hajui kesho. Hiyo siku mkishiba, ya kesho ni ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa anatupigia hesabu za plus kesho kutwa na ukigongwa ni gari ukiwa kimende upigi.
Huyu jamaa tulimpea mpaka sasa hata tunaona heli tungechukua tu zile za usita tulikuwa tunaambiwa hapa. Hapa tunaona kama tulidanganywa hapa. Ah, huyu jamaa alituangusha kabisa. Heri tungechukua hizi za usita tuliambiwa hapa. Unajua huyu jamaa mzee angetuweka maisha mzuri, unajua Mjaluo ana mambo mengi hapa nini, unajua jamaa anataka kujigamba nini hivi baba pewa. Tungekuwa tunakaa vizuri sana hapa hivi. Huyu jamaa anaona tungepatia mzee tu hii kitu. Naona kama tungekuwa tunateseka hivi.
Sasa na hii situation yenye mnapitia, hizi machallenge zote mnapitia na umefanya kazi ya udonda for 10 years, unaona ukiendelea ama unaona ukiendelea ama unaona ukiacha ufanye kitu ingine?
Hii kazi naona hata naweza quit nianze kuuza paper bag. Zinakuwaga bado ama ziliishaga?
Ziko.
Sababu maisha imekuwa ngumu, mazee waanze kuuza paper, kobuli paper tena, unaona hiyo sasa hizo makobuli matena, una gain kitu yako unashika shughuli, bora usiibe. Yeah, hiyo kuiba tu ndio makosa.
Na wewe?
Kazi ya donda tutawacha juu una sometimes mara mingi ni zenye hakuna una gari, umekaa tu idle hivyo hakuna gari. Juu mafuta imepanda, gari zingine zimepigwa parking, hakuna kazi. Inabidi tu tuingilie tu kazi zingine, lakini venye kama huyu tu amesema bora usiibe tu hivi. Lakini ukiingilia kwa kazi yote ambayo itakupea riziki ni vizuri, lakini bado unashindwa utaenda wapi juu hakuna kazi mzuri saizi. Ameharibu kila kitu huyu jamaa. Hakuna pahali unaenda unasikia ati ni pazuri unaweza shikilia. Ukienda hapa wanalia, ukienda hapa wanalia. Unashindwa hata unaweza acha hapo kwa pako pabaya uende wapi pengine.
Kila mtu amekuwa machozi.
Na kila mtu analia, kila mtu tu analia.
Ni advice gani unaweza pea mayouth?
Mi nasema tu naweza ambia kenye naweza advise my youth ni job yenye unafanya ushikilie na ujitume. Na ujitume kabisa na roho. Tena hata ukiangalia tena gava sana utaumia, sababu hii gava hakuna venye Ruto atatoka State House akuletee dish kwako kwa nyumba. Toka fanya hustling yako na roho moja, bora usiibe mali ya mtu, shughulika na Mungu atakupea yako na riziki yako na atakubariki. Hivyo tu ndo naweza waambia.
Amen. Na wewe unaweza advice aje mayouth?
Mimi ninge advise my youth hivi juu saizi unakuta tunapitia shida nyingi, challenges zimekuwa mingi na ukosaji wa pesa na nini.
Huyo uko naye hapo karibu na huyo ndo ndugu yako. Wakati ambao unasikia ati analala njaa, maybe na kwako umepika kitu, muitie mpasuane haka kitu juu huwezi jua ama kesho atakushikilia. At least tukae hivyo tupendane hivyo tuone kama tunaweza enda in another next level. Tukipendana hivi, panapo upendo pakosagi kitu.
Ni kweli. Lakini government yetu ilitupatia Hustler Fund. Wewe Hustler Fund imekusaidia na nini?
Haka so tano alikuwa anapea watu. Aya, aya, aya. My sister, sasa mimi nikapiga hata sijui naweza kukwambia nilikafanyia nini. Hata sijamlipa huyo mzae by the way. Lakini akirekebisha maneno nitamlipa.
Si alikuwa anasema ukilipa inazaana.
Ah, wapi anakukawishia. Sasa so tano ni nini? So tano hiyo hebu hesabu aje unga kilo moja ni 250. Sasa so tano ni nini? Na ununulia watu kanyama kawanchoani hapo. Hata walisaidia wakaleta nyama ya kompyuta, hata unaweza nunua ya mbao 10 bob bob ukijisikia.
Na wewe Hustler Fund ilikusaidia aje?
So tano hapo naona alituenjoy, alitudanganya. Juu hata sasa hivi hata akisema ati uanzishe nayo biashara, hata tuseme uende tu uanze tuseme umeanza kuuza mayai. Ukifika ununue bucket ya mayai hiyo 500 already imeisha juu ni kitu 250. Yaani 500 hii kunisaidia pale niliharibu tu kukula kula hivi. Yaani haiwezi kusaidia. Atupe pesa ambayo iko na akili ambayo tunaweza fanyia kitu. Akute mayouth tunashikana watu 10 anatuwekea kitu hivi tunaweza fanya. Hizi 500 500 hata akitupe wacha 500 hata akitupe thao mbili hizi aongeze ifike thao mbili haiwezi tusaidia. Tutakula tu na tumbo hata afikishe thao tano. Asidhani ametusaidia pale. Apange kazi vile tunaweza vijana wanaweza kupata kazi ulipako mwisho wa mwezi na nini hapo. Venye anaweza kusaidia mpaka maisha yako. Lakini hata akitupee mpaka hata sasa atupee 20,000 tutakula tu na tumbo na tutakula kajaba hapa tu na tuharibu na uko naye.
Unaweza ambia aje makondakta wenzako? Angalia ile kamera uwaambie wa advice. Unaweza wa advice aje?
Mimi ningewa advice washikilie tu kazi vizuri. Hata kama challenges ni ngumu sometimes unafika hapo na mtu anakutusi nini, usiingize machungu, wewe fanya kazi tu na uweke Mungu mbele.
Na wewe utaambia aje
Hivyo tu jitume tu roho moja. Simu abiria ni chorus anaimba bado verse. Uendelee na kazi yako. Anung'unike huko sawa, unampa mkeka aende apige udaku mbele mbele akae chini ya mnazi. Bora siku hii, Bora siku iishe mtu apate riziki yake ama ni aje, wewe unaweza amua aje.
Bora siku iishe. Ni hivyo hivyo tu.
Na huwezi kuwa mwizi. Ukiiba tu hivi ni ya chwaki. Unaona umepoteza maisha yako. Sasa ni tung'ang'ane, haya sikubali na sisi tuibe. Sababu akituweka kinenge hivi, wala mimi siwezi ona kwako kuna hivi kunatoka moshi na kwa maana ati ya siku mbili. Tanikuta juu ya fence na nimeingia kwako.
Siku hizi hata hivyo ndivyo wanasema. Unaweka Mungu mbele, bidii kidogo na ukora kidogo.
Sawa sawa, kuna kitu mnafeel hatujaongelelea mngependa kuongezea?
Si tuko poa tu, ni ile saa tuambie huyu Man Ruto mazee, hii maisha ya mahasla hapo. Sasa alikuwa anakuja mpaka ghetto na sasa hata tena tumia helicopter akipita juu yetu. Tikiti akienda hivi zake. Ni atukumbuke waache mchezo yake. Tumchukii, tunampenda sana sababu tulimuelect as our president, unaona? Lakini sasa ni atuweke tushibe. Awacha hizi maproject za manyumba. Nyumba ni ajengee mapokoto huko, wawache kuwa nomadic people na hamahama.
Ruto tuliamka mapema kumchagua juu ya kumpenda. Akatuambia kwanza kitu alitupromise, akatuambia maneno ya gas. Mimi nikaona mimi mwenyewe akihojiwa hivi akasema hakusema gas, akasema mtungi. Alisema mtungi. Juzi amesema ataleta pikipiki za umeme. Hata nilikuwa nadhani ataenda kuwajua aseme hakusema pikipiki ya umeme, ataleta zile pikipiki zinaenda kama umeme. Najua sasa amezoea kutugeuzia tu hivyo, lakini huwezi fanya kitu. Afanye vile tu atafanya, lakini tulimpea hapo juu ya kumpenda, lakini hivyo venye anatupeleka tu itabidi tu tumeandamana juu tunampenda tu. Akirekebisha maneno sisi tutatulia.
Okay. Till next time, bye bye. Peace.